Lazima ipewe heshima, maanake madhabahu ni ya Mungu, na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu huwezi kuwatusi. Na hapa kwa madhabahu huwezi kuleta zaka ya kumi ya wizi, na huwezi kuleta sadaka ambayo umeiba. Ukileta sadaka ambayo umeiba hapa, unakuwa kama Kaini. Mungu anakataa sadaka yako, na sadaka yako ikikataliwa, unaenda kama vile umeona Ruto na watu wake wameenda. Ni sababu ya kuleta pesa ya wizi kwa kanisa. Ndio umeona hiyo laana, kitu ambayo ilianza vizuri ikaharibika, na akaanza kutusi wafanyikazi wa Mungu. Yule mwingine alitusi wafanyikazi ya Mungu, vijana wakatusi wafanyikazi wa Mungu, wote walikuliwa na mnyama wakaisha wakiwa 40. Huwezi tusi wafanyikazi wa Mungu ukaona baraka. Kwa hivyo lazima kanisa na kazi ya Mungu ipewe heshima, na usipoipea heshima, Mungu mwenyewe anachukua wadhifa na mambo yako inaenda mrama. Ndio tunasema wale viongozi wa kanisa walitusiwa, tafadhali tunaomba rais na watu wake waombe msamaha kwa Mungu kwanza, ndio waombe msamaha kwa wananchi. Maanake kazi ya Mungu na wafanyikazi wa Mungu na sadaka ya Mungu sio kitu ya kuchezea.